Mimi siwezi kuyabeba maono, kuvaa viatu vya mzee Lowassa, lakini niko tayari kuyabeba maono ya mzee Lowassa aliyokuwa nayo kwenye nchi na aliyokuwa nayo kwa watu wa Monduli. Ninawaomba sana mniamini watu wa Monduli. Ninajua tuna changamoto kubwa ya ardhi. Ninajua wafugaji shida mnayoipata. Ninajua sasa naona hii mitambo hii inagorofisha gorofisha hii. Ninachowaambia watu wa Monduli, naombeni mniamini, niyabebe maono ya mzee Lowassa aliyokuwa nayo kwa muda mrefu kwa nchi hii, ya kuona nchi hii inapata mabadiliko kwenye maendeleo. Niaminini watu wa Monduli, mnisaidie nipate kura, twende tukapambane na udhalimu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa CCM wanawaonea sana watu wa Monduli, wanawaonea sana watu wa Monduli. Ndio maana tumekuja na dada Lea hapa. Sisi tunaomba mumuamini Lea, mkamchague Lea akawe mbunge wenu wa Monduli, ili tuweze kushughulikia kero za Monduli. Nawaomba na watu wa Monduli mkanichague mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niyabebe maono ya muda mrefu ya mzee Lowassa aliyokuwa nayo kwenye nchi hii. Alikuwa na maono makubwa ya kuleta mabadiliko katika nchi hii, na ndio maana CCM alipomzingua mwaka 2015 alikataa maono yake yasififishwe, akaja upinzani, na wote tunajua Lowassa alishinda, dunia inajua Lowassa alishinda, CCM inajua Lowassa alishinda. Sasa mzee Lowassa yupo, ametangulia mbele ya haki. Tuendelee kumwombea mzee yule na roho yake nzuri na upendo wake mzuri na ukarimu wake mzuri, apumzike kwa amani. Lakini tusikubali maono yake yapotee, tusikubali maono yake yafifie. Niungeni mkono, niungeni mkono Salum Mwalimu, twende tukabebe na kuendeleza maono ya mzee Lowassa. Twende tukabebe maono ya mzee Lowassa. Ninajua kero ambazo wafugaji mnakabiliana nazo, ninajua adha ya ardhi ya malisho mnayoipata. Mungu alivyotujalia ng'ombe akatujalia na mapori, alijua ng'ombe anahitaji nyasi na majani yale.